Wah, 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 wah. Yo, ni 10 Balls aka Mr. Shakala aka Tiger. Yes, ni some people call me Simba wa Kenya. But anyway, inasikitisha na unajua inasikitisha nini? Inasikitisha sana sana sana. Msee kama Pozze, eh? Ametrend the whole these days, week, a month, whatever, with the beefing with the Diamond. But inasikitisha kuona event zote kubwa hayupo, jina lake halipo, jina la Nyashinski halipo, jina la Red Sun sijui akina nani nani hawa Bahati, majina kibao, yani achana hata na sisi ambao kama 10 Balls, mimi ambaye ninategemea vitu zangu vingine kabisa kuishi, lakini hebu angalia wasanii wanaoishi kupitia mziki hawapo. Airport ni full of artists from out of the country. Maze, wapi tunakosea? Alafu hawa wasee ambao wanakuwa organizer ni washikaji kabisa, wako ndani ya show, tunajuana, wanatuomba baadhi ya vitu. Lakini event zinafanyika ni kama sikukuu ama holidays, ziko Kenya peke yake, haziko Tanzania. New Year haiko Tanzania, Christmas haiko Tanzania, sijui vitu gani haziko Tanzania. Airport is a full of artists from Tanzanians, Nigerians, Jamaicans, Nigeria. Where is Khaligraph? What is he doing? Hebu angalia kama Nyashinski isingekuwa ni show ama group ya Sauti Sol isingekuwa ni show ya Sauti Sol, inamaanisha na wao watu wanakesha nje, wao wanalala ndani. Inasikitisha sana. Inabidi tujifunze wapi tumekosea, tukae chini tufikirie wapi tumekosea. Kuna vitu vingine hata kuelezeka hazielezeki. Yaani hebu fikiria mzee. Sasa hii tunavyoongea kuna line up kina Harmonize wako, sijui Harmonize, sijui Nandy, sijui Zuchu wako huko Kilifi, hapa kina Alikiba, kina Marioo. Yaani hebu imagine mtu kama Fathermoh ni msee ana hits kibao hapa Kenya, but kwa ile stage yeye hayupo, inabidi apandishwe na Marioo kwa sababu walifanya collab. Pia wasee wanao organize mazee, kama kuna wasee walikosea in the beginning, please man, si mtusamee bule wote basi, tuanze upya, tuanze upya. Najua ndio wasanii wengi wana viburi, waliwadharau, waliwa show shit some years ago, but please jaribuni basi na wasanii ambao wanaanza, wapeni platforms ya. Achaneni na hizi platform ambazo tayari wakina Pozze wameharibu. Madhara ya Pozze imefanya wasanii wote wa ndani hawako connected na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanafanya biashara na wasanii kutoka nje, sio wasanii kutoka ndani ya hii nchi. Kwani organizer, event organizer, Pozze akikuwa jeuri, kiburi, ndio Khaligraph pia ni kiburi, ndio Ten Balls pia ni kiburi, Fathermoh ni kiburi, Sauti Sol ni viburi, Bien ni viburi, Salu ni viburi. Msihukumu event organizer, msihukumu wasanii wote wa ndani kwa kosa la mtu mmoja, maana hicho ndicho kinachoendelea. That is what is going on here in Kenya. Huh? Vile mliambia Pozze tutaona na nakuombea kama utaendelea kupata show zingine, tafadhali fanyeni kwa msanii mmoja, sio kwa wasanii wote. Event organizer, mnanisikia, mnaniona na mnanielewa. Wasanii wa nje wanakuja, wanapiga show, wanachukua pesa, wanaondoka. Yaani tumekaa tu tumeng'ang'ania siasa, oh, Kasongo ye, Kasongo ya, Kasongo huu, Kasongo yi. Tumeng'ang'ania, sisi tuko kwa ma street, we want to fix the nation. Nation hatuwezi fix kwa fujo, Balaa, na tayari tulishafanya fujo before, but inakuwa ni unfixable. But basi tuangalie basi kibiashara tunafanyaje? Vile vile tu Alikiba alivyosema, mtu mmoja akikosea sio taifa, mtuonee huruma. Mazee, ni huruma mazee. Shows karibu 2 months kuna show back to back. But hakuna kabisa wa Kenya. Hakuna kabisa, ni watu wa nje wanakuja wanaondoka. Tafadhalini mazee, kosa la mtu mmoja msihukumu wasanii wote. Kuna baadhi ya wasanii wanakufa njaa, kuna baadhi ya wasanii hawana do, kuna baadhi ya wasanii tuna invest ili tupate kazi. Ma organizer, tafadhalini msihukumu wasanii wote kwa kosa la kina Pozee. Hiyo ni mbaya na inatukula. Mimi kama Ten Balls nilishasema huyu msee lile kosa amefanya lina uwezo wa kuharibu kila kitu, na umeona madhara yake. Yani hatujafika mbali, mwezi mmoja tumepita hapa, wiki 8 sijui siku ngapi, madhara yake tunayaona. Zile kauli za Pozee zimefanya wasanii wote wa Kenya wasikuwe kwenye events. Yaani hata wakina Sauti Sol nakwambiaje, wasinge perform this year kama wasingeweka show yao. Na bado show yao bado iko na ubaguzi pia. Inachukua baadhi ya watu. Hebu ona Pozee amefanya ngoma kibao na kina Sauti Sol, but hawezi kuitwa kwenye jukwaa. Kwa hiyo inamaanisha msee yote amekuwa karibu na Pozee, huyo yeye na yeye kaenda na maji. Sherehe ziko Kenya mzee. Tanzania hakuna sherehe. Hebu angalia jana Tanzania kibao wako juzi. Tanzania kuna show ngapi zinaendelea? Hakuna. Si poa, inasikitisha sana. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na kitu ya pili, tukiangalia maswala za zile tuzoongea za comedy. Unajua sasa hii hapa Kenya vitu ni mbili tu za kukupatia do. Ni either uendane na maswala za kanisa kanisa za Mungu Mungu, ama ukuwe politician. Hebu angalia sasa hii hadi baadhi ya comedians, ukiangalia hizi show zimepoteza mvuto. Angalia wamealikwa juzi kwenda Tanzania wapi? Show zote zinataja tu Alikiba, Diamond, Alikiba, Diamond wa Tanzania, mademu wa Tanzania, manini wa Tanzania. Show hazina mvuto. Kuna vitu za kujifunza kwenye art yetu, iwe music, iwe comedy, iwe chana hata na acrobatic, but tukomae kwenye comedy na music. Kuna vitu vingi za sisi tunatakiwa tujifunze. Hakuna vitu vipya. Sasa hii ukiangalia hizi comedy za Kenya zinazoendelea ni kama makanisa tu. Why kama makanisa? Kwa sababu wanaoalikwa hapo ni waimba dini. Yaani watu hakuna maswala za kucheka tena, ni wanaenda kuomba Mungu kwenye show za comedy. Angalia waimbaji tena, waimbaji dini wanatoka wapi? Sio hata Masimasika, sio Guardian Angel, sio sijui nani, sio Bukinanda, wanatoka bado nje. Waimba dini, wasifu Mungu. Si mbaya kusifu Mungu. Zamani comedy haikukuwa hivyo, lakini sasa hii comedy imebadilika, imekuwa ni kama kanisa lenye kutembea. Watu waendelee kutengeneza pesa, na hawa watu wanaotengeneza pesa bado wanatolewa nje, hata sio waimba gospel wa ndani wa hii nchi. Kwa hiyo makanisa inakaa comedy inaenda imekuwa kanisa sasa. Yaani sasa hii inabidi Kanyari aanze sasa kulia, maana waumini wake badala ya kwenda kuchekeshwa wanaenda kuombeshwa Mungu. Hakuna ubunifu, hakuna kitu kipya. Ni tuna move tu kutoka maswala za comedy mpaka kwenda sasa kuanza kuomba Mungu. Yaani comedy, show za comedy zimekuwa kama vile ni makanisa sasa. No man, imekuwa ni platform sasa za kupea wanaoimba dini, nyimbo za dini. Zamani ilikuwa at least kidogo kuna baadhi ya watu Ambao wanapeleka industry, si mbaya basi, lakini tu balance basi. Leta watu wa gospel wawili, chukua wakinaanguka nao pia wawili, tunawamix hapo, tunaenda.